Yanga Sports Club imepania kuweza kufanya kweli kwenye michuano ya kimataifa. Anazungumzia kwenye CAF Champions League kwa msimu 2019-2020. Karibu sana na uingie kwenye orodha ya watu wengine ambao tayari wanashapata taarifa ama wanataka kupata taarifa kupitia hapa Voice Kitaa TV kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa zote zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakwepo. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Red Boy Ever. Sasa wakati ligi kuu ikikaribia kuanza, lakini pia kikosi cha Yanga ambacho bado kipo mkoani Morogoro ambako kinacheza mechi za kirafiki, lakini pia kinajiandaa kwa ajili ya msimu mpya na michuano mingine ya kimataifa. Anaizungumzia CAF Champions League kwa mwaka 2019-2020. Yanga ambao walipata nafasi ya kuweza kupenya kucheza katika michuano ya kimataifa baada ya Simba kufanya vizuri kwenye msimu uliopita, na hivyo ikafanya Tanzania kuweza kuongeza idadi ya timu kufikia 4 kwenye michuano hiyo ama kwenye CAF Champions League, ambazo mbili zitakwenda kucheza shirikisho na mbili zitacheza CAF Champions League ambayo ni Simba pamoja na kikosi cha Yanga. Kwa hiyo Yanga imepata nafasi na walikuwa wanasema kwamba walikuwa wanasajili tu bila kujua kwamba wanaweza kwenda huko, lakini imekuja kama bahati, na bahati nzuri wameweza kufanya usajili ambao utakwenda kuwasaidia kwenye michuano hiyo ya kimataifa ambayo kuna vigogo wa mabingwa ama mabingwa wa timu ama mabingwa wa ligi za Afrika. Sasa uongozi wa klabu ya soka ya Yanga umekiri wazi na kusema kwamba wana uzoefu wa kuweza kucheza michuano hiyo, na wanasema kwamba kikosi ambacho wanacho kitaweza kuwabeba kwenye michuano hiyo ama kwenye mashindano hayo ya kimataifa, kwani rekodi zinaonyesha kwamba Tanzania ni timu ambayo inashiriki mara nyingi kwenye michuano ya kimataifa kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Msimu huu anasema kwamba itapeperusha bendera ya taifa kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Afrika baada ya Tanzania kuweza kupata nafasi ya kuongeza timu kuweza kushiriki katika michuano hiyo ya CAF kama ambavyo nimekuambia pale awali. Akizungumza makamu mwenyekiti wa Yanga Fredrick Mwakalebela anasema kuwa hawana shida na michuano ya kimataifa, na anasema kwamba watatoa kimasomaso mashabiki pamoja na wapenzi wa klabu ya soka ya Yanga. Anasema hivi: hakuna ugeni kwenye michuano ya kimataifa. Rekodi zinaonyesha kwamba tumeshiriki mara nyingi michuano ya ligi ya mabingwa, hivyo hatuna ugeni wa mipango ya tulionayo ni kuweza kuleta ushindani. Ukitazama kwa sasa kikosi chetu kina sura za kazi na kila mchezaji ana morali kubwa ya kupambana kwa ajili ya timu, hivyo swala la kimataifa tunakwenda kifua mbele kwa ajili ya kuipeperusha bendera ya taifa. Amezungumza makamu mwenyekiti wa klabu ya soka ya Yanga Fredrick Mwakalebela akizungumzia ishu ya kikosi cha Yanga ambacho kimepata nafasi ya kuweza kucheza kwenye michuano ya kimataifa. Kumbuka ni msimu mmoja tu ambao Yanga walishindwa kwenda kucheza kwenye michuano hiyo, na hii ni baada ya kikosi cha Simba ambacho kimechukua ubingwa back to back na ilikuwa ikipeleka timu moja, anazungumzia Tanzania. Kwa hiyo zimeongezeka timu mbili kwa sasa, na ndio maana tunaona Simba pamoja na Yanga zikielekea kwenye michuano ya kimataifa. Sasa tunachosubiri ni kuweza kuona ama tunachosubiri ni kuweza kuishuhudia klabu ya soka ya Yanga kama ambavyo wenyewe wanasema kwamba wameahidi kwenda kufanya makubwa, lakini pia kuweza kupeleka ushindani kwenye michuano ya kimataifa ambayo itazikutanisha vigogo ambao ni mabingwa wa Afrika. Je, ni yale ambayo tutayashuhudia yanayozungumzwa ni ya kweli au ni vipi? Tusubirie tuone, ila nafikiri kila lenye heri kwa klabu ya soka ya Yanga kuweza kufanya vizuri kwenye michuano hii ya kimataifa, lakini pia kila la heri kwa klabu ya soka ya Simba ambayo msimu uliopita ilimaliza kwenye nafasi nzuri sana kwenye michuano ya kimataifa, na zungumzia CAF Champions League, iliweza kufanya vizuri mpaka kufikia katika hatua ya robo finali. Kwa hiyo pengine hata Yanga ikafanya vizuri na ikafika hatua nzuri kama robo finali, hata nusu finali pia ikiwezekana, itakuwa tumetengeneza historia, lakini pia tutazidi kutengeneza kuongeza timu ambazo zitakuwa zikishiriki kwenye michuano ya kimataifa, kwa sababu timu zinavyofanya vizuri ndivyo ambavyo tunapata nafasi ya kuweza kuongeza timu kwenye michuano ya kimataifa.
Taifa. Maoni yako ni yapi? Andika maoni yako na mimi nitayapitia, nitayafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Ingia kwenye orodha ya watu wengine ambao tayari wameshajiunga na sisi kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa zote hizi zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo kupitia hapa Voice Kitaa TV. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever, na kutakia asubuhi iliyo njema na siku njema pia.